Bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiri sana ni ile siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa ametangaza kwamba atakwenda zake Kigoma kwenda kufanya ile show ya kutimiza miaka 10, na moja kati ya mtu ambaye alipata mwaliko ni Mwarabu Fighter. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na issue ambazo kidogo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu. Bosi, mambo vipi?
Asia, poa kabisa, namshukuru Mungu.
Kama kaa.
Ya, poa kabisa.
Naona kwanza umefika mapema, labda nataka kufahamu experience yako, labda ushawahi kupanda train?
Treni nimepanda. Nimepanda treni sema miaka mingi sana, nilipokuwa mdogo ndio ulikuwa usafiri wangu sana, na wazazi wangu tulikuwa tunapanda sana treni. Ya.
Tuzungumzie mwaliko ambao umeweza kupata kwa Diamond Platnumz. At the first unaona amekuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwako ilikushtua?
Ni vitu ambavyo tulikuwa tulishaongea, kwa hiyo niliona ni kawaida kwa sababu tayari ilikuwa tayari ni kitu ambacho tayari nakijua. Ya, akufanya tu kama ameshtukiza kufanya vile, tulishaongea.
Kwa upande wako wewe, Diamond Platnumz ni mtu aina gani?
Diamond ni kijana ambaye anajituma sana, kijana ambaye anapenda hata vijana wenzake waweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona kwangu ni mtu mzuri sana. Ya.
Labda unakuwa unawachukuliaje wale watu ambao kidogo wanakuwa wanazungumza vitu ambavyo ni negative, yani wanataka kama kukuchonganisha wewe na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna story ambazo waga zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii and of course wewe pia waga unazisikia.
Hizo nazisikia sana, lakini tambua hatupo dunia ya nyuma. Sasa hivi tupo dunia ambayo ya kidigito sana, maisha yote yapo kwenye mitandao sana. Kwa hiyo watu imetokea sasa hivi kutokana na digital, watu wanaamini sana mitandao kuliko uhalisia. Kwa hiyo leo hii hata asubuhi mtu akiamka tu na akiandika kitu chochote kuhusu mimi kwenye mtandao, watu wanakipitisha moja kwa moja bila kujua ni kweli au si kweli. Hivyo yani tupo sana kidigito, kwa hiyo maisha ndio yamefikia huko.
Mwarabu Fighter ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi WCB, lakini kitu ambacho watu wengi labda kinawashtua ni kwamba umetoka WCB lakini bado umesimama wewe kama wewe na unazidi, yani sio kwamba umepotea. Kuna watu ambao wanaamini ukitoka WCB unapotea. Kwa upande wako wewe, kwa nini umeendelea kusurvive na issue zako unazidi kuzifanya na zinaendelea kupata mafanikio?
Kikubwa tu ni dua. Mimi nachosema tu, muomba Mungu achoki. Siku zote sisi huwa tunachokifanya tunamtanguliza sana Mungu mbele. Kwa hiyo kwenye hili naona Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi.
Tunawaambia nini watu ambao wanasema kwamba ukitoka WCB unapotea?
Hayo ni maneno ya watu tu, lakini mimi siamini huko kwa sababu naamini kabisa kila anaopambana na Mwenyezi Mungu anamfungulia milango yake, lazima afanikiwe. Yeah.
Siku 5 zimepita baada ya wewe kuweza kupata mwaliko kutoka kwa Diamond Platnumz. Uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram kitu ambacho ulikiandika kidogo mimi nitaka kufahamu kwa nini ulikuwa kwenye hisia gani. Uliandika kwamba ipo faida kubwa sana ya kuishi vizuri na watu, kuwa mnyenyekevu na kuheshimu. Ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kuandika hivyo?
Nimeandika hivyo kwa sababu kama ulivyosema watu wengi walikuwa na hisia kwamba nilipotoka WCB labda na wasama na watu, lakini mimi nimetoka WCB bado nina maongezi na watu. Timu nzima ya WCB bado inanikubali. Ukiangalia tu watu wa jumba kwa watu wa chini, madensa nani, wote ni watu ambao ni watu wangu. Kila tukikutana ni watu ambao wa upendo, tunafurahi, tunapendana, mpaka wapiga picha kina Lukamba nani, wote kila tunapokutana ni maongezi, na licha kukutana hata simu huwa tunapigiana. Kwa hiyo kuishi kwangu na watu vizuri ndio kunanisababisha leo hii Mwarabu nazidi kuonekana. Mimi naamini.
Ya kisa kikubwa kinasemekana labda ni ugomvi wako wewe na Harmonize. Je, wewe na Harmonize kweli mna ugomvi au mko poa?
Mimi na Harmonize tuna ugomvi. Ni watu ambao tuna sometimes ikitokea muda tunaongea. Yaani ni ndio maana nasema dunia sasa ipo kidigito sana. Kwa hiyo kitu kinaweza kikaandikwa kwenye mtandao kikawa kikubwa sana kuliko huku watu wanavyofikiria nyuma ya panzia. Kwa hivyo tu ndio tunapoelekea kwenye dunia. Yeah.
Ulitoka wewe akatoka Harmonize. Labda wewe unafikiri Harmonize ana nafasi gani saizi kwenye industry hii ya muziki ambayo kidogo imekuwa na changamoto sana, kwa sababu wewe pia umefanya naye kazi?
Mimi nachosema tu kwa anachokifanya Harmonize, anafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu sisi tunachotaka yani wanamuziki wa Tanzania ndio wawe vile, yani kuwe na competition ndio inaweza ikaleta mafanikio zaidi, kwa sababu wakitokea kama kina Harmonize 10, wakitokea kina Diamond 10, ina maana Tanzania hii itakopo, yani itakopo tuna soko kubwa sana la muziki na tutazidi kuitangaza sana nchi yetu.
Na vile vile baadhi ya vijana watakuwa wanapata kipato chao vizuri kwa hii kutokana na industry zinavyokwenda. Maana mimi mwenyewe nipo katika entertainment, kazi zangu zinaishiriana sana na wanamuziki. Kwa hiyo mimi ninavyoona wao wanavyokuwa namna hii, na mimi nahisi kabisa huku ndo kunasababisha hata sisi tunazidi kuwa na muonekano mzuri, tunazidi kupata kipato kwa muda mwafaka. Hivyo yani.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, labda sasa hivi unajitegemea, unafanya kazi zako mwenyewe, lakini hatukuoni labda una mtu special ambaye unakuwa unamlinda na nini, kwa sababu tulikuwa tumezoea kukuona katika hali hiyo.
Mimi tokea nitoka kwa Diamond huwa napata watu na ambao nawalinda, lakini kwa muda kutokana na malipo yangu ninayoyahitaji. Kwa mtu anaona kabisa huyu siwezi kukaa naye miezi 6 wala mwezi, nitakaa naye wiki siku 3, nitamlipa alichokihitaji na mimi nitaendelea kufanya shughuli zangu nyingine. Ni hivyo tu yani.
Umekuwa sana Zari anapokuja Tanzania mara nyingi waga ndo unakuwaga unamlinda, unahakikisha kwamba ulinzi wake unakuwa salama. Labda wewe na Zari mahusiano yenu yakoje? Kwa sababu imekuwa ni mara kwa mara.
Tunaongea vizuri, namba yake ninayo, namba yangu anayo. Kwa hiyo ni watu ambao tunaongea vizuri, na ndio maana hata nilivyokuambia kuishi na watu vizuri kunasaidia. Moja ndio hiyo ambayo unaliongea sasa hivi. Mimi watu wote mimi naishi nao vizuri, naongea nao vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu mimi ananipokea jinsi pale kwa muda wake anaponihitaji ananipokea vizuri.
It means kwamba Zari anakulipa vizuri, sio?
Ya, tunafanya kazi, maanake si nafikia kwenye swala la kazi tunakuwa tuko serious. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mtu akulipe kutokana na kazi unayoifanya. Ya.
Speaking of kazi ambayo unaifanya ya security, nafikiri una ni mafunzo, sio?
Ya, kuna baadhi ya sehemu lazima uwe na mafunzo na kuelewa unachokifanya. Hatufanyi tu vitu kwa kubahatisha bahatisha.
Labda changamoto gani ambazo unakutana nazo, kwa sababu vijana saizi wengi labda wanaamini kuwa na mili wanaweza tu wakawa mabodyguard, labda kuna vitu ambavyo vingine mnaviongeza tofauti tunakuwa na mwili ambao umejaa.
Changamoto ni nyingi, lakini vile vile kazi ya ulinzi na vitu vingi sana vya kufanya, kwa sababu kikubwa kabisa kwenye ulinzi usitegemee tu kumgadi mtu na kumlinda. Vile vile kuna vitu vinaitwa usiri, ambapo unapokuwa wewe na mteja wako kuna vitu ambavyo anatakiwa ni usivitoe baina yako yeye na wewe. Wewe ukivijua wewe ndo mlinzi wake, anatakiwa ukae navyo, na kuna baadhi ya vitu vingine vingi tu ambavyo vinahitaji ulinzi. Ulinzi sio tu kumgadi mtu na kumlinda kwenye nani, kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata vijana wetu ambao tuliokuwa nao tunafanya nao kazi, huwa kabla hatujafanya kazi na mtu huwa tunampa darasa. Kwa unaenda kumlinda huyu, lakini kuna 1 2 3 cha kufanya hivyo. Kwa hiyo ukitekeleza hivyo ndio tunaamini kabisa una uwezo kukaa na mtu na ukamlinda mtu na heshima ikawepo.
Unapokutana na msanii ambaye au mtu yote ambaye unataka ufanye naye kazi lakini hakizi viwango vyako ambavyo unavihitaji, labda ni kauli gani ya kibiashara ambayo waga unapenda kutumia?
Kiukweli mimi nachoangalia tu huduma yangu nayoifanya, na yule mtu kaniletea pesa kwa muda ule. Kwa hiyo naangalia nani, mimi huwa sibagui kwenye kazi zangu, ila tu yeye mwenyewe ndo ataangalia, atasema da, Mwarabu siwezi kufanya kazi na wewe, lakini nipe vijana wako wawili au nipe kijana wako mmoja au nipe kijana wako sita, kwa sababu mimi nakopo naangalia reti zangu. Endapo zile reti tumekubaliana tunafanya kazi. Mimi sibagui watu. Ukiona mimi nafanya kazi na kubagua bagua bwana, mimi naangalia tu napata kipato changu kile ninachokihitaji, nikipata hicho tunafanya kazi.
It means hata Harmonize akikuhitaji unaweza kufanya naye.
Tunafanya kazi kwa sababu sisi tunaangalia tu mwisho wa siku tunaangalia family, watu waliokuzunguka, uweze kupata pesa ili uweze kuwasaidia na maisha yaendelee.
Thanks for your time. Bana, tulikuwa na Mwarabu Fighter na tumepiga naye story mbili tatu na tumeweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye. So nikukumbushe siku ambaye unatutizama Bongo Touch, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote kali ambazo sisi tunakuletea. Asante sana.